Hello mpenzi mtazamaji wa Masanja TV, karibu tena katika kipindi chetu cha Kweli Series, kipindi pekee ambacho kinakupa uhuru, naweza nikakiita hivyo, kwa sababu unaenda kujua kweli mbalimbali zinazokuweka huru. Nisichukue muda wako mwingi kwa sababu tuna safari ndefu sana, na leo tena tunaendelea na Bishop Deo Lubala, Bishop wa makanisa Word Alive kwa hapa Tanzania, makanisa Word Alive Tanzania nzima, lakini kwa hapa Dar es Salaam kanisa lake linapatikana Kimara Baruti. Amekuwa na mwendo mrefu na sisi, ameanza kutuwekea msingi kabisa wa kipindi chetu hichi cha Kweli Series na ameanza kitabu cha Waefeso. Kama umemisi sehemu zilizopita, hii tunaingia ni sehemu ya 6. Kaa na sisi utafuatilia, na ukiona kuna vitu vinapwaya itabidi urudi utembelee Masanja TV uende kufuatilia vipindi vilivyopita ili kupata kujua tulipotoka, ili uweze kuambatana na sisi vizuri. Karibu sana Bishop Deo.
Asante sana Happy kwa kunialika tena katika hii TV na pia katika kipindi hiki cha Kweli Series. Mimi binafsi na kushukuru kwa chagua niweze kuwa mgeni wako katika TV ya Masanja TV, lakini pia watu wamekuwa wakinipigia simu wanaonifahamu, wamenipata mitandaoni huko wakakiona kipindi, wanataka kujua kwamba je, hiki kitabu chote cha Efeso kimesharekodiwa? Nikamwambia cha msingi fuatilia mwanzo mpaka mwisho. Ukifika mpaka mwisho utakuwa na Biblia, utakuwa na kitabu kizima cha Efeso ambacho utakisoma we mwenyewe, utakisikiza we mwenyewe, utajifunza na itakusaidia sana. Na next time ukienda kwenye maandiko ukaanza kusoma utajikuta unaelewa kwa urahisi sana. Kwa hiyo endelea kutusikiliza. Kama ndio kwanza tu umekutana kipindi hiki, kwa taarifa yako leo ni sehemu ya 6. Ni sehemu ya 6. Kwa hiyo kuna sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, leo ni ya 6. Sasa jitahidi ufuatane nasi mpaka mwisho, ndipo utakapopata picha kamili ya somo hili kutoka katika kitabu cha Efeso. Last time tulipokuwa tunaongea Epi, nilizungumzia jinsi Paulo alivyoonyesha shukrani kwa Efeso, kwamba wameamua kumfuata Yesu Kristo, wamechagua fungu lililo bora, na maandiko yanasema akawa haachi kutoa shukrani akiwataja katika sala zake. Na leo tunataka tuende moja kwa moja kwa mstari wa 16, maana tulisoma mstari wa 15, lakini mstari wa 16 unasema hivi: siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, akizungumzia wale waliookoka, wale waliomwamini ambao wanajulikana kama watakatifu au watu ambao wameweka maisha kwa Yesu Kristo. Anasema siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu. Alafu anasema hivi mstari wa 17, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wake, utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Nataka tupoze hapa mara moja nizungumze. You see, Paulo kama nilivyosema alijua hawa Waefeso wameweka maisha yao kwa Yesu Kristo kama ambavyo wao wameweka maisha yao kwa Yesu Kristo. Paulo akawa anatamani, ana shauku watu hawa macho yao ya mioyoni yatiwe nuru, waweze kujua tumaini la mwito wao, kwa sababu unatakiwa ufahamu kwamba kuyaweka maisha yao kwa Yesu Kristo ni swala la maana sana ambalo linatengeneza uthamani katika maisha yako na kukuweka katika kiwango cha juu sana kiroho, na sio tu hivyo, lakini unakuwa na mahusiano na Mungu. Unaona? Kwa hiyo wewe kokote unakokwenda, mahali popote unapojikuta upo, uko pamoja na Mungu. Sasa Paulo alikuwa anataka watu hawa watiwe, anasema mstari wa 17 anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Alichokuwa anataka ni kwamba unajua hekima ni uwezo wa kuutumia ukweli uliojifunza kwa usahihi. Unaona? Kwa hiyo hekima inakusaidia kufanya maamuzi sahihi. Wakati unahitajika kufanya maamuzi, unafanya maamuzi yaliyo sahihi. Hekima ina namna ya ajabu sana, kwa sababu unapokuwa umepata ufunuo afu ukakosa hekima, utaishia kufundisha mafundisho potofu, kwa sababu hekima inakusaidia kutranslate ule ukweli kwa usahihi. Unaona? Na ndio hiyo hekima. Sasa Paulo alikuwa anataka wawe na hekima, lakini akasema pia awape ufunuo katika kumjua yeye, kwa sababu Mungu ni roho. Unaona? Na Mungu inagharimu ufunuo. Ni lazima upate revelation kumjua Mungu, kwa sababu Mungu hajulikani kwa akili. Unaona? Mungu hajulikani kwa akili, Mungu anajulikana katika roho. Kwa hiyo Paulo akasema waweze kupata roho ya hekima, lakini pia na ya ufunuo katika kumjua yeye. Anasema hivi, anasema katika kumjua yeye, alafu anasema Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Unaona? Maana yake kuwepo na uwezo wa kupasive mambo ya rohoni. Anasema mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo na utajiri, kwa sababu tumeitwa na tumeitwa, Biblia inasema tumeitwa kwa wito mkuu. Tumeitwa kuishi maisha ambayo ni ya kimungu. Tunapozungumzia maisha ya kimungu, watu wengi wanadhania ni maisha kama ya kilokole. Hapana, ni maisha ambayo yana produce supernatural acts. Unaona, kuna matendo ya kimungu. Huyu mtu ambaye ni mtu wa Mungu, ndio maana anaweza kwenda mahali fulani akakutana na mtu amepagawa na pepo akamtoa pepo. Huyu mtu anaweza kukutana na mtu mgonjwa akamwekea mikono akapokea uponyaji. Huyu mtu anaweza kukutana na mtu ambaye amepotea, hamjui Mungu, lakini kwa neno lake huyu mtu akapatanishwa na Mungu. Biblia inasema tumepewa neno la upatanisho, unaona? Kwa hiyo tunaweza tukawasababisha watu wakafunguliwa, wakawekwa huru. Kwa hiyo Paulo alikuwa anataka macho yatiwe nuru, mweze kujua tumaini la mwito. Unaona? Mungu hataki ujizanie tu ni mlokole tu, mtu oyai, mtu ambaye huna matumaini, mtu ambaye huna direction, mtu ambaye unaonekana kana kwamba huna maana. Hapana. Wewe uliyeweka maisha yako Kristo, maandiko yanakuita wewe ni nuru. Unaona, maana yake ulimwenguni kuna giza. Giza maana yake watu wamefichwa ukweli, hawafahamu neno la Mungu. Maana yake wanatembea katika giza, lakini mtu aliokoka ni nuru, maana yake anabeba mwanga, anaweza akasababisha mazingira yakabadilika na watu wakapata ufahamu, kwa sababu watu wengi hawafahamu epi. Chanzo chote cha ustaarabu ni Injili ilipohubiriwa. Kwa hiyo mtu aliokoka anabeba siri inayosababisha ustaarabu katika maisha. Sasa Paulo akawa anasema maneno hayo, anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wake kwa watakatifu. Anasema utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu, kwa sababu ni package kubwa sana ambayo inamfanya muamini awe ni mtu ambaye sio wa kawaida. Alafu anasema mstari wa 19, anasema na ubora wa ukuu wa uwezo wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uwezo wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Hii ndio siri ambayo Paulo alikuwa anataka watu waliokoka waamini. Msikilizaji wangu unanifuatilia, nataka nikwambie, kama wewe umeweka maisha yako kwa Yesu Kristo, wewe sio mtu wa kawaida. Sio mtu wa kawaida kabisa, kwa sababu ile nguvu iliyotumika kumfufua Yesu Kristo kutoka katika wafu inakaa ndani yako, na ya kwamba wewe umeinuliwa juu sana. Maandiko yanasema kama vile ambavyo alipomfufua Yesu Kristo akamketisha juu sana, anasema juu kuliko falme, mamlaka, juu kuliko sultani, kuliko jina liwalo lote litajwalo, si katika ulimwengu huu tu, hata ule ujao. Tumeketishwa juu sana na tumeketishwa pamoja na Kristo. Na kumbuka kwamba lengo la Mungu kuchagua wewe uliokoka ni kwamba akufanye kuwa mwana, lakini sio hivyo tu, akufanye kuwa mtakatifu, mtu usiye na hatia machoni pake. Na kwa sababu amekufanya pia kuwa mwana, ni kwa sababu ili apate kukupatia urithi. Na huu ndio urithi unaozungumzia, kwamba umeingia katika urithi ambao unakupa kuwa mtu mwenye mamlaka, mtu mwenye nguvu, mtu mwenye uweza, mtu ambaye unabeba majibu ya maswali ya watu wasiomjua Kristo. Kwa hiyo wewe ni mtu ambaye unahitajika. Ulimwengu huu unakuhitaji, kwa sababu ulimwengu huu unabaki kuwa salama sababu ya watu waliokoka, watu ambao wanamwamini Mungu. Ndio maana unabaki kuwa salama. Na kwa sababu tunaombea ulimwengu na tunaombea watu, ndio maana kuna kuwepo na utulivu na kuna kuwepo na matumaini katika maisha ya watu. Siku ambapo kanisa, yani watu waliokoka wakiondolewa tu hapa duniani, ndipo ulimwengu unaingia katika vurugu. Itakuwa vurugu sio ya kawaida. Na mimi ningekushauri kama hujaweka maisha yako kwa Yesu Kristo, yaweke maisha yako kwa Yesu Kristo, kwa sababu singependa kuwa sehemu ya watu ambao wataangamia milele. Nataka nikuambie epi, Paulo alikuwa na shauku kubwa sana watu waweze kufahamu ukweli huu. Na nafikiri wanaofuatana sisi baadaye watajikuta kwamba wanaelewa na itakuwa ni msaada sana kwao.
Nadhani hiyo ndio sababu ambayo inasababisha kwamba vijana wengi hawataki kuokoka. Na watu ambao Dhani kwamba ni wa maana, hawataki kuokoka kwa sababu wanahisi hawajui, na wanadhani kwamba uokovu ni kitu kama hivyo ulivyosema, mlokole mlokole, yani mtu yuko ovyo ovyo.
Hawajui.
Wengine wanadhani kwamba hata nikijua labda nitakufa hivi karibuni kidogo ndo niokoke kwa sababu da hizi raha, lakini wangejua huku ndio kwenye raha na tuna nguvu kama ulivyosoma hapo, tumewekewa uweza, nguvu, mamlaka ziko ndani yetu. Yeye mwenyewe ambaye ndo utukufu uko ndani yetu, ambao utukufu wa Mungu ni kila Mungu alivyo na kila anachomiliki, ni vile Mungu alivyo na kila anachomiliki. Kwa hiyo mtu akishatambua, na kama ulivyosema, duniani wakiondolewa watu waliookoka, dunia inakuwa yani ni hopeless. Kwa hiyo yani mtu akishajua huo uthamani, nadhani kila mtu hakuna haja ya kukaa nyuma tena, utakimbilia kwa Yesu kwa sababu ni mtu unayehitajika. Hizi akili za kibinadamu kuna wakati zinafikia limit. Kuna wakati daktari anashindwa, anasema kwa kweli huyu mrudisheni nyumbani. Lakini hata siku moja huwezi kwenda kanisani ukaambiwa huyu kwa kweli tunaomba mrudisheni nyumbani kwa sababu ameshindikana. Kwa sababu nguvu za Mungu ni supernatural. Yaani sisi tunaotumiwa na Mungu tunaoperate kwenye supernatural, ni zaidi ya kawaida. Ni zaidi ya kawaida. Kwa hiyo yani
Unajua epi ni propaganda za shetani kwa watu wasiomjua Kristo. Asingependa wafahamu kweli. Ndio maana wanapozungumzia wokovu wenyewe wanadhania tu ni ulokole, ni dini, ni kama hali fulani ya ushamba, ni kuto kujitambua. Zote hizi ni propaganda za shetani. Shetani asingependa watu wafahamu. Hebu fikiria, unapokuwa umeokoka, unakuwa na mamlaka dhidi ya viumbe visivyoonekana kwa macho. Unaona? Watu wengi ni waoga. Hata watu ambao wanaonekana kama wanajiona kama wa kisasa, sijui namna gani, sijui na watu waoga. Wengine wanakwenda kwa waganga kutaka kutafuta asife, akipatapata vimali ndio hofu ya kufa inamuongezeka kabisa. Anaenda kwa waganga ili apate maisha fulani ya utulivu. Matokeo yake anakuwa mtumwa, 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 na ni hofu ya mauti kila wakati. Lakini mtu aliyezaliwa mara ya pili hahitaji kuogopa, hahitaji hofu. Kwa nini? Kwa sababu huyu hata maandiko yanasema amepita mautini kuingia uzima milele. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kama hujaweka maisha yako kwa Yesu Kristo, tafadhali kabla somo hili haijaisha, na inawezekana hapa kipindi hiki, weke maisha yako kwa Yesu Kristo ili ikusaidie hata kuelewa zaidi ninachozungumza, kwa sababu nazungumza habari zinazomhusu mtu aliyeokoka. Hizi ni taarifa zinazo mtu aliyezaliwa mara ya pili. Kwa yeye yule ambaye alikuwa afahamu, zinamuimarisha, zinamjenga, zinamfungua macho, anaanza kuona urithi wake, anaanza kuona nafasi yake katika Kristo. Lakini kwa wewe ambaye hujaokoka, unaanza kufahamu yale mawazo Mungu alionao juu yako ni kwamba anataka uwe mrithi, uwe mwana, usiwe na hatia machoni pake. Hilo ndio lengo analotaka kulifanya. I hope kwamba wasikilizaji wananufaika na hiki ambacho najifunza.
Na ni wakati unaendelea kuongea nikakumbuka story moja. Kuna mkutano fulani wa Injili ulifanyika Singida enzi hizo zamani kweli. Mimi nilikuwa mtoto, nilikuwa na shule ya msingi nadhani. Huyo mhubiri akaita watu waje kuokoka. Watu hawaji, hawaji, hawaji. Akasema basi tunaishia hapa. Kabla hajafunga akatokea babu ameinama. Alichokifanya sio sahihi, lakini nadhani tu alikasirika kwa sababu ya ule mtazamo wa vijana kwamba wokovu sio patia, sio kitu cha angalau siku hizi ukweli unazidi kuwafungua watu, vijana wengi wamekuja kwa Yesu. Kwa hiyo alipofika yule babu akamwambia, sawa babu, unakuja kufanyaje? Akamwambia, baada ya kuchezea maisha yako yote, sasa utaenda kutumika wapi? Utahubiri wapi? Utafanya, yani kwamba ameshachoka. Lakini sisi tunaambiwa vijana tuna nguvu, tumemshinda shetani, na tukiweka neno la Mungu ndani yetu tunatumika vizuri kwenye kingdom. Kwa hiyo usipoteze muda, huku ni kwenye ushindi. Yaani haujachelewa, na huku ndio kwenye ushindi.
Labda ningesema kitu kimoja. Usikose kipindi kinachofuata, kwa sababu tunaingia sura ya pili na tunachukua hii series to the next level. Kwa hiyo usikose.
Ya usikose, ni hapa hapa Masanja TV kila Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Kaa mkao wa kujifunza, kaa mkao wa kupata kitu ambacho kitapeleka maisha yako kwenye level nyingine ya kumjua Mungu na kufaidi matunda ya wokovu. Karibu sana.
Masanja Television, we do gospel.